Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله الذي بحمده يستفتح كل مقالة وبذكره يصدر كل خطاب وبفضله يتناعم أهل الجزاء والثواب وباسمه يشفى كل داء وبه تكشف كل غمة وبلاء وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء وهو السامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات فله الحمد على ما أسدى وأولى وله الشكر على ما أنعم وأعطى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuidiriki siku hii ya leo, siku ya Ijumaa, siku kubwa kwa Waislamu. Na hata siku moja wakati wa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kuna Yahudi mmoja alimfuata Sayyidina Umar akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, nyinyi Waislamu katika kitabu chenu kuna aya, lau mngelikuwa mnajua aya hiyo ilishuka lini, basi hiyo siku ambayo aya hii imeshuka mungeifanya kuwa ni siku kuu. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab akamuuliza Yahudi yule, unakusudia aya gani? Yule Yahudi akamsomea, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mwenyezi Mungu amekuambieni nyinyi Waislamu ya kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia ya kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akacheka sana, kisha akamwambia, tunajua aya hii ilishuka lini na mahala gani. Aya hii ilishuka siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa, na siku ya Ijumaa kwa Waislamu ni siku kuu. Kwa hiyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kuidiriki siku ya leo ambayo ni siku kubwa kwa Waislamu. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ucha Mungu ndilo jambo ambalo litamfanya mwanadamu kuipata salama katika maisha haya ya duniani, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo majina 99, na miongoni mwa hayo majina 99 kuna jina moja Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Al-Mannanu. Nini maana ya Al-Mannanu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuneemesha neema ambazo ana haki ya kuzisimbulia. Mimi na wewe tunapomfadhili mtu, tunapomsaidia mtu, hatuna haki ya kuhadithia kile tulichosaidia.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiye mwenye sifa almannanu ya kuneemesha waja wake, na akawa ana haki ya kusimbulia zile neema alizowaneemesha waja wake. Miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi wanadamu, kwanza ni kutufanya kuwa ni binadamu, tukawa na akili timamu, tukatofautiana na wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kukuumba wewe ukawa ng'ombe au ukawa mbuzi au ukawa kondoo, ukawa unawekwa zizini, sehemu unayolala na ndiyo sehemu ambayo unajisaidia, na asubuhi ikifika unatolewa kupelekwa malishoni. Na hata ng'ombe mwenzio anapochinjwa na wewe uko pale unashindwa kujitetea kwa kukimbia. Huyu ni mnyama ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpa akili, lakini leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba wewe ukawa ni binadamu uliyekamili, akakutofautisha na wanyama. Hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, ni nini kilichokughuri, nini kilichokudanganya mpaka ukafikia hadi ya kumsahau Mwenyezi Mungu aliyemkarimu? Ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni upi? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakabaka, ambaye amekuumba akakulingamanisha akakusawazisha katika umbo alilotaka kukuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo ndugu zangu, tumekuwa tunaghafilika neema kubwa tuliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili inayoonyesha kwamba sisi tumeghafilika ni pale tunaposhughulishwa na mambo ya kidunia tukasahau mambo ya kiakhera. Na fursa ndiyo hii, hakuna fursa nyingine tofauti na hii tulionayo. Mwanadamu anazo siku tatu tu, ile siku ambayo imepita na ile siku ambayo yeye anaishi na ile siku ambayo itakuja yenye kufuatia. Siku ambayo imepita hana lolote isipokuwa ni kutazama amefanya nini. Kama hakufanya lolote lenye kufaa, basi ajitahidi katika hii siku aliyoko afanye lenye kumfaa kesho. Kwa hiyo siku yako ndugu yangu ni hii uliopo. Kumbuka neema aliyokuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achana na kuhurika na dunia, jipendekeze na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuihangaikia akhira. Inna Allah Ta'ala faddala bani adama bil aqli ala kathirin mimman khalaqa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha mwanadamu kwa kumpa akili juu ya viumbe wengine wengi. Na ndio maana katika surati al-Isra aya ya 70 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Nini maana ya maneno haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, ameanza kwa lamul qasam wa qad allati tufidu tahqiqi, kaanza kwa alamu ya kuapa, lakini akaweka ala miongoni mwa ala ambazo zinatilia mkazo yale maelezo yanayofuata. Mwenyezi Mungu akasema, walaqad karramna bani adama, na kwa hakika tumemkirimu wanadamu, wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukawabeba katika nchi kavu na baharini, warazaknahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku miongoni mwa vitu vizuri vingi, wafadhalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila, na tukawafadhilisha wanadamu kuliko viumbe vingine, tena kuwafadhilisha mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha katika aya hii kwamba wewe mwanadamu amekufadhilisha, umekuwa ni bora kuliko viumbe vingine. Na kipi ambacho kinaonyesha kwamba wewe ni bora kuliko vitu vingine? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili. Falaqlu alatul idraki watamyizi inda bani albashar, akili ndiyo nyenzo Ya kufahamu mambo, kupambanua mambo kwa wanadamu. Hivyo basi tunatakiwa tuitumie neema hii ya akili kuyafahamu mambo na kuyapambanua mambo. Kupitia akili unaweza ukafahamu hili zuri na una uwezo wa kulifahamu hili baya. Unaweza ukafahamu Mwenyezi Mungu anataka nini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nini hataki. Ukimwona mwanadamu anakwenda usongo usongo, basi ni makusudi tu, kaamua kutokutaka kuitumia ile akili. Lakini akili ni kiumbe kilicho salama, na ndio maana tunaambiwa summiya al-aqlu aqlan, akili imeitwa aqlan liannahu yaqilu al-insan ay yahbisuhu wa yamna'u an tawarruti fil mahaliki, kwa sababu ni nyenzo inayomzuia mwanadamu kujitumbukiza katika kuangamia. Ukimwona mtu yoyote anajiingiza kwenye maangamio ni kwa sababu ya kutokutumia akili. Kama yamna'uhu dhamima alqawli walfi'li, kama ambavyo hii akili inamzuia mtu kutamka maneno mabaya, kufanya matendo mabaya. Ukimwona mtu anajiingiza katika matendo mabaya kama vile ulevi, uzinifu, uvutaji wa bangi, uchezaji wa kamari, katika wizi, kataka yeye mwenyewe, kwa sababu amepewa akili. Na akili tunaambiwa yamnauhu anil qawli dhamimi wal fi'li, inamzuia mwenye nayo kutumbukia kwenye maneno machafu, kwenye matendo machafu. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa neema kubwa, na lazima siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza juu ya hii neema. Yauma la tusaluna yauma idhin 'anil na'im, Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo ya Kiyama mtaulizwa kutokana na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupeni, mulizitumia vipi? Kwa lazima utaulizwa kutokana na neema ya akili. Qatada radhiyallahu ta'ala anhu anasema khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala almalaika min nuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika kutokana na nuru. Fa'atahum aqlan wa mana'ahum shahawatan, akawapa akili akawanyima matamanio. Na ndiyo maana tunasoma ndani ya Qur'ani sifa za malaika, la ya'asuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kutokana na yale aliyowaamrisha, wanafanya yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kawaumba kutokana na nuru, kisha akawapa akili, akawanyima matamanio. Matamanio ndio yanayomshawishi kiumbe kutumbukia kwenye maovu. Sasa malaika hawana matamanio, ndio maana wao 24 saa, masaa 24 wako kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qatada akasema wa khalaqa albahaima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akawaumba wanyama. Wa a'tahum shahawatan wa mana'ahum aqlan, akawapa matamanio akawanyima akili. Kwa mnyama hana akili isipokuwa ana matamanio, na ndiyo maana mnyama huwezi kushangaa anazaliwa na mama yake, akishakuwa kisha anamuundama mama yake, anamjamii mama yake kwa sababu hana akili. Au anaweza akazaliwa na nduguye wa kike, baada ya kufikia baleghe akamjamii nduguye wa kike. Na ndiyo maana hao hawakubebeshwa masulia ya sheria, kwa sababu akili ndiyo manatu taklifi, ndiyo sababu ya wewe kubebeshwa yale majukumu ya kisheria. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mnyama akampa matamanio akamnyima akili. Wa khalaqa al-insan bishahawatin wa aqli, akamuumba mwanadamu akampa matamanio na akampa akili. Kwa nini mwanadamu amepewa viwili hivi? Kwa sababu yeye hapa duniani yuko katika darul ikhtibar, katika nyumba ya mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakamuone atafanya matendo yapi, kama anavyosema katika surati Al-Mulk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ili akujaribuni yupi kati yenu atakayefanya matendo yaliyokuwa bora zaidi. Ndiyo maana umepewa akili na ukapewa matamanio ili uitumie hii akili kujizuia kutokana na hayo matamanio, ili uwe umefaulu mtihani. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakiogopa kisimamo cha Mola wake na akaizuia nafsi kunako matamanio, hakika pepo ndiyo makazi yake. Nafsi inazuiliwa na nini? Kinachokufanya wewe uizuie nafsi ni ile akili uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu imeitwa akili, liannahu yamna'uhu an tawarruti fil mahaliki, kwa sababu inamzuia mwenye nayo kuingia katika mambo yatakayomwangamiza. Ndugu yangu katika imani, jifanyie tathmini hapo ulipo. Unatekeleza yale aliyokutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyatekeleza, au unafuata matamanio ya nafsi yako? Na ukishajiona kwamba wewe unafuata matamanio ya nafsi, umeshindwa kuitumia akili, kwa sababu akili ndiyo alatul idraki watamayuzi, ndiyo nyenzo inayokufanya wewe utambue mambo, lakini ndiyo nyenzo inayokufanya wewe upambanue mazuri na mabaya. Na kama utatumbukia kwenye mabaya, Allah anakwenda kukulipa nini siku ya kesho? Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale tutakaozitumia vizuri akili yetu ili tuweze kupata maisha mazuri hapa duniani, kaburini na kesho akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, nakusieni katika hutuba ya pili, ikiwa ni wajibu pia kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qatada tabi'i huyu anasema, khalaqa Allah Subhanahu wa Ta'ala almalaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika uqulan bila shahwa, akawapa akili akawanyima matamanio. Wa khalaqa albahaima, na akawaumba wanyama akawapa matamanio akawanyima akili. Wa khalaqa alinsan, na akamuumba mwanadamu, fa'atahu aqlan wa shahwa, akampa akili pia akampa matamanio. Sasa Qatada anatuambia wa amma man ghalaba shahawatuhu aqlahu, ama yule mtu ambaye matamanio yake yatakuwa yana nguvu zaidi kuliko akili yake, fahuwa ma'al bahaimi, basi mtu huyo atakuwa pamoja na wanyama, hatofautiani na wanyama. Wa man ghalabat aqluhu shahawatahu fahuwa ma'al malaika, na yoyote atakayefanya akili yake ikawa na nguvu zaidi kuliko matamanio yake, basi mtu huyo yuko pamoja na malaika. Kwa hiyo ukiitumia akili vizuri na ikawa ina nguvu zaidi ikayashinda matamanio yako, basi wewe uko pamoja na kundi la malaika. Kwa nini? Kwa sababu utajitahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala sikuone katika yale aliyoyakataza, lakini akuone katika yale aliyoyaamrisha. Lakini endapo hutotumia akili yako kiasi kwamba matamanio yakawa yana nguvu kuliko akili, basi wewe hutofautiani na wanyama. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza wazi ndani ya Qur'ani aliposema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, kwa hakika tumeiandaa Jahannam kwa ajili ya majini wengi na binadamu wengi. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wana nyoyo lakini hizo nyoyo haziwasaidii kuelewa, yani hawatumii akili zao kufanya moyo upate kuelewa.
Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini yale macho hayawasaidii kuiona haki. Wala hum adhanun la yasma'una biha, na wanayo masikio lakini hayo masikio hayawasaidii kuisikia na kuifuata haki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, bal hum adhallu, bali wao wamepotea zaidi ya wanyama. Kwa mwanadamu ambaye kapewa na Allah akili kisha ikawa hakutaka kuitumia akili yake akafuata matamanio ya nafsi, yule daraja yake ni ya chini, afadhali hata ya huyo mnyama, kwa sababu mnyama analo la kujitetea, yeye hakupewa akili, kapewa matamanio tu. Sasa wewe uliopewa akili na matamanio, kwa nini usitumie akili yako kuyazuia hayo matamanio? Na ndio maana wanyama hukumu yao siku ya Kiyama ni ndogo, ni nyepesi. Mwenyezi Mungu atakapowahukumu wale wanyama, kisha akamwambia ng'ombe huyu ampige pembe ng'ombe huyu kama kisasi, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya hayo, kisha akawaambia wale wanyama, kunu turaba, nyinyi wanyama kuweni udongo. Wanyama pale pale watayayuka, watakuwa udongo. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Hapo sasa mwanadamu ambaye ni kafiri na yeye atasema ya laiti na mimi ningelikuwa udongo kama hawa. Huyo ni yule mwanadamu ambaye hakutumia akili yake isipokuwa kafuata matamanio ya nafsi. Atatamani siku ya Kiyama na yeye angelikuwa ni mnyama ili awe katika hukumu ya kugeuka kuwa udongo. Almuhimu ndugu zangu katika iman, fursa ndiyo hii. Tukiichezea hii fursa, basi jua kwamba siku ya kesho ni siku nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi tena kupewa fursa ya kurejea duniani ili ufanye mambo ya khairati. Almuhimu ni kutumia akili zetu. Mashekhe wanapotusomea aya na hadithi, lazima sisi tufahamu na tupambanue na tuachane na hayo ambayo tumekuwa tukiyafanya ili tupate salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kujua kwamba akili ni nyenzo muhimu, ndio maana ndani ya Qur'ani zimekuja aya nyingi zikielezea akili. Tunasoma katika aya ya 171 katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Asema ni viziwi, ni mabubu, vipofu, basi wao hawana akili, hawatumii akili. Ni viziwi kwa sababu hawaisikii haki, ni mabubu hawaitamki haki, ni vipofu kwa sababu hawaioni haki. Wamekuwa na sifa hizo kwa sababu gani? Hawakutumia akili, fahum la yaqilun. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wasakhara lakumul laila wan nahara washamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amrihi inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Mwenyezi Mungu akakudhalilishieni usiku na mchana na jua na mwezi na nyota, vyote hivi vimedhalilishwa, vinafanya kazi kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin liqaumi yaqilun, kuna alama na ishara nyingi za kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wanaotumia akili. Kwa aya zote hizi zinatuambia sisi tutumie akili. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena katika aya nyingine, yasmauna kalam Allah wa yuharrifunahu min ba'di ma aqiluhu. Watu wamekuwa wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wanayageuza baada ya kuwa waliyaweka akilini, baada ya kuwa wameyatambua, kwa sababu mtu anatambua mambo kwa akili. Kwa ukimwona mtu anabadilika au anabadilisha ni kwa sababu hakutaka kuifanyisha kazi akili yake. Lakini bado Allah akasema katika aya nyingine, ataamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taaqiluna. Je, mnawaamrisha watu kufanya mema na mnajisahau nyinyi wenyewe, na hali ya kuwa nyinyi mnasoma kitabu, mnasoma maandiko, je, hamna akili? Kwa ukimuona na mtu anawaamrisha watu wafanye wema, lakini yeye haufanyi ule wema, ni kwa sababu hakutumia akili. Kwa mambo mengi watu wanafeli kwa sababu ya kutokutumia akili. Na hata sababu zitakazowafanya watu Wakiri kuwa wameingia motoni kwa sababu watakiri kwamba wameingia motoni kwa sababu ya kutokutumia akili. Yaani watu wa motoni watakapokuwa motoni wakiulizwa nini kimekuingizeni motoni, miongoni mwa sababu watakazozisema ni kwa kuwa tu hawakutumia akili. Tunasoma katika Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowauliza, je, hawakukuijieni waonyaji? Qalu bala qad jaana nadhiru fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Watasema waonyaji walituijia, lakini tuliwakadhibisha na tukasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote, nyinyi muko katika upotovu mkubwa. Tuliwakadhibisha waonyaji. Kisha wataendelea kusema lau kunna nasma'u au na'qilu, lau tungekuwa tunasikiliza na lau tungekuwa tuna akili, ma kunna fi ashabi sa'id, tusingekuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hiyo wanakiri kabisa wameingia motoni kwa sababu hawakutumia nini? Hawakutumia akili. Lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'id, lau tungekuwa tunasikia na tuna akili tunazingatia, tusingekuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Kwa hiyo umepewa nyenzo muhimu sana, tena nyenzo ikiwa salama. Hii nyenzo bana huwa haichanganywi, na kama ikichanganywa ukawa ni mwenda wazimu, basi wewe unakuwa umeepukana na masulia, kwa sababu rufia alqalami an thalatha. Mtume anasema kalamu imenyanyuliwa, haiwaandikii makosa watu wa aina tatu. Akataja akasema mwenda wazimu haandikiwi makosa mpaka pale atakapopata akili. Sasa wewe hapo ulipo ni mwenda wazimu, una akili timamu. Hii akili inakuwa ni timamu kabisa, wala haichanganywi. Kwa hiyo ukiingia motoni, umeingia motoni kwa kutaka kwako wewe. Kwa kumalizia hutuba, na kutakeni tuwe Waislamu wa kweli, kwa sababu tunaambiwa almuslimu alhaqu, Muislamu wa kweli, man idha dhukira Allahu iftahara, ni yule ambaye akitajwa Mwenyezi Mungu yeye anaona fahari. Kwa hiyo ukiona Allah anatajwa alafu wewe unakasirika, wewe sio Muislamu wa kweli. Tena mwingine anashindwa kustahamili, ananyanyuka na anaondoka kwa kujidanganya kwamba anamchukia yule anayesema maneno ya Allah, kumbe kinyume chake anachukia maandiko. Sasa almuslimu alhaqu, muislamu wa kweli, man idha dhukira Allahu iftahara, ni yule ambaye anapotajwa Mwenyezi Mungu yeye anaona fahari. Wa idha dhukira nafsuhu ihtaqara, ikitajwa nafsi yake yeye anadharau. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wakisifiwa wao ndio wanaona raha, kitajwa Mwenyezi Mungu yeye anachukia. Wa idha nadhara fi ayati llahi i'tabara, Muislamu wa kweli ni yule ambaye anapotazama katika ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anapata mazingatio. Kitazama mbingu na ardhi, kutofautisha usiku na mchana. Sasa kwa sababu Allah amekupa akili, wewe unapata mazingatio, ndio Muislamu wa kweli. Lakini Muislamu ambaye akiona mbingu anaona ardhi, kutofautisha usiku na mchana ni vitu vya kawaida tu, huyu si Muislamu wa kweli huyu. Wa idha hamma bimaasiyati au shahawatin zajara, Muislamu wa kweli pia ni yule ambaye anapotaka kufanya maasi au anapotaka kufuata matamanio ya nafsi anaizuia nafsi yake. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Sasa ukijiona wewe wataka kufanya maasi, wataka kufuata matamanio, nafsi inakusukuma tu kufanya, huna hali ya kujizuia, wewe si Muislamu wa kweli. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hakikisheni mnakufa mkiwa Waislamu. Sasa kama sio Muislamu wa kweli, unakufa Muislamu si Muislamu wa kweli, unakwenda kumweleza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kumalizia, mbele yetu hapa ndugu zetu wana sikukuu ya Christmas. Hili ni suala la kiakida, ni suala la kiimani. Wewe Muislamu hutakiwi kuungana nao kwa kusherehekea Christmas, kwa sababu ni masala ya kidini. Hutakiwi kufanya hivyo. Waislamu tunajisahau sana, na ukimwambia Muislamu anakwambia tusipofanya hivyo watoto wetu watakwenda kwa majirani, wanatafuta visingizio. Lakini hili ni suala la kiakida, ni suala la kiimani. Sisi Waislamu tunazo sikukuu mbili tulizowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr.
Lakini haya mambo mengine tena ni mamnuu fi dini, imezuiliwa katika dini. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kufanya lile jambo ambalo litaonyesha kwamba na wewe unaungana nao unasherehekea, hilo linaweza likatia dosari katika dini yao. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah fi muhkami kitabihi alaziz wa qawluhu alhaqqul mubin wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين أمير أبو بكر بن الصديق وعمر بن الخطاب وعلي بن وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله على التمام والكمال وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.